Nimerudi full swing na leo niko na hasira mingi zaidi.
Pole.
Mimi nataka niongee mada mbili. Moja nitaongea mambo ya Orengo mzee ambayo hapa, na ya pili nitaongea mambo ya maandamano ya Nairobi. Hiyo peke yake, dakika 3 mimi namaliza. My friend, nataka nianze na Nairobi. Hii maandamano ilikuwa because Kenya mzima haikuwa na maandamano. Maandamano hii mambo ya Sabasaba ilikuwa hapa tu Nairobi hapa. Na mimi nataka niambie hawa mapolisi wetu wa Kenya, hao watu mapolisi ambayo mulienda training na mkafundishwa vile munaangalia watu, munafanyia wananchi kazi. Lakini hii mambo ya kufunga barabara watu waendi kazi, polisi wacheni kuweka roadblock asubuhi watu wakienda kazi. Nyinyi ndio munaweka watu wanakuwa na tension Kenya hii. Mjaribu kuweka roadblock watu waendi kazi, hakuna magari. Nyinyi ndio munaweka watu wanakuwa na shida, Nairobi inakuwa na tension ya maandamano. Leo hakuna kutemeendelea, lakini hakuna vita, hakuna kelele. Kwa nini polisi nyinyi ambao ni ndugu zetu mnaweka roadblock? Mumekuwa train na mumeenda college na nyinyi watu ambao mmesoma. Mimi nawaomba, mimi kama Engineer Kevin niko kwa two term, mimi nawaomba kwa sababu mimi niko na haki ya kuongea. Mimi nataka niwaambie mfanyie wananchi kazi vile inatakikana. Wacheni kuweka roadblock. Kuna wale wanafanyia wahindi kazi, wakikuwa absent wanavutwa kazi. Kuna wale wanafanya kazi na Zoleria Kenya mzima hapa Nairobi, lakini kwa nini mnafunga roadblock? Hiyo ni tabia mbaya, hatuwezi kubali ujinga kama hiyo. William Samoei Ruto, mimi ni mtu wako kwa ground. Mimi nasema MCA, hatuna bado ujinga kama hizo. Mapolisi, wewe fanyeni kazi yenu. Lakini mambo ya kufunga barabara tumekataa. Mimi kama Engineer Kevin nimekataa. Unafunga barabara kama nani? Kwa barabara yako. Wewe kazi yako ni polisi, fanya kazi yako ya polisi. Mimi kama engineer fanya kazi yangu ya engineer. Huwezi nifungia barabara mtu tu term na one term, umefunga barabara tujui ni nini. Naona mimi nilikuwa na gari ya kazi private, mimi nikienda kazi nasimamishwa. Ati niko na jamaa nyingine kuna kichwa kubwa kama yako ndugu yangu. Ati ni good. Yeah. Hiyo ni tabia mbaya, tuwezi kubali ujinga kama hiyo. Nataka kuendelea mbele. Hatutakubali maandamano Nairobi tena because hapa ndio kuna some cartels. Kuna some cartels kukuni tu ambao wanataka tu kupiga kelele hapa kila mara ya maandamano. This time round mimi nataka ni uone hao wachache ambao wamewaki kwa watu kama 10.
Na wana job.
Songa songa, Yesu lawyer na huko toko pesa na sijui mara Kidero Jasuba. Hao ndio baki maandamano.
Utatolewa kwa list wewe.
Mimi nataka niwaambie kama mtakubali Kama Oria alitoka.
Na Oria.
Ako katikati ku swing vote. Kama utakubali tutawatoa kwa nyumba yenu, tuwapeleke police post, tuwaweke ndani, mwache kuincite wa Kenya. Hii Kenya hatutakubali maandamano tena hapa Nairobi.
Kwenye mid.
Mimi nataka nimalizie hivi. Mzee Orengo.
Orengo.
Orengo, sisi kama Wajaluo tumejanjaruka. Wewe ulizaliwa 1920. Umezeeka ya kutosha kushinda Raila Amolo Odinga. Hauwezi danganya Wajaluo tena. Ati Wajaluo waende wachomwe na moto. Wajaluo wapigwe risasi kwa barabara. Wajaluo walikufa, hiyo damu ambayo mlikunywa ukarulu Wajaluo. Si haya, mpaka leo imeisha. Raundi kunywa maji. Hautakunywa damu ya Wajaluo tena. Maji, kunywa maji, maji baridi.
Kunywa maji.
Election inakuja 2027. Mlikuwa mnapenda kutumia damu ya Wajaluo kurudi kwa parliament. This time round Orengo, my friend, mimi nakukataa. Hauwezi weka Wajaluo waende kwa opposition tena.
Tawe.
Kwani sisi Wajaluo, sisi ndo tuliumbwa Kenya hii ya kuuawa?
Mnataka
Sisi ndo tuliumbwa Kenya hii kutembea kwa shimo?
Hapana.
Wajaluo ukipata barabara ni shida. Orengo, wewe ni gavana wa Siaya. Siaya haina dawa.
Orengo hii.
Wewe kazi yako yote dawa hospitali, umeleta mochari. Beba tu hiyo mochari yako. Beba hao kuna Nairobi wamewawa, waende wakae mochari yako. Hatuwezi kubali tena Kenya hii. Hatuwezi kubali Kenya hii. Ati Orengo, wewe unatoka Siaya, wewe kama ni mwanaume enough. Beba hao watu wako wote, enda weka maandamano Siaya.
Kabisa.
Kwa nini unatoroka Siaya? Mimi nataka niambie James Orengo, hatutakubali ujinga kama hizo tena. Wewe jaribu kukuja Siaya.
Because wewe ni one term governor. Haurudi. Tunangoja ifike next year. Tunataka kupeleka mbio mbio, hata next year utakuwa Uganda.
Changa direct.
Teke teke. Ati Wajaluo wanataka kujaribu kupata barabara. Risasi.